Kwa saa hii kutuambia tusikanyage huko is to say tusifanyie jamii kazi ama tusiseme zile shida tuko nazo. As Wabera tutakupatia kitabu, hakuna haja tupige hadithi hapa na pale because all what we have is in this book. Zingine zimekuwa integrated na CIDP. Kuna zile tumetoa tukaweka kwa annual development plan of which hazija take off hata moja, lakini ni mandate yetu tufuatilie, we work with you, tujue mahali tumekwama, hata wewe ujaribu kutuuliza mmekwama wapi. Mengine nitaachia wenzangu because they are all leaders from each and every village. Kila village iko na mambo zake. Wacha nisichukue nafasi yao yote, at least kila mtu aseme moja mbili uwasikie. Asante.
Mimi naona we welcome this and we welcome you, na tunashukuru serikali kuu pia kukupatia funds ndio uweze kutembea, because tunajua kweli ofisi ya senator haina funding, lakini with the little, na Mungu akisaidia, tunaomba hiyo kesi yako uweze kuongezewa, utaweza kufikia hata ndugu zetu wale wako nje. And then the challenge ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu hizi the three urban ones zilikuwa zimebaki nyuma, we have our priorities. Shida yetu hapa Wabera na Bulapesa na Burat si shida ya Sericho. Sericho kuna shida tofauti. Ukienda Garbatulla, their priority is different from ours, kwa sababu sisi tuko hapa town. Umesikia ndugu yetu akisema sisi ndio watu wale tunahitaji rehabilitation centers na mambo mengine. Those are the things tulitaka kuongea kwa hii WPC. These are some of the areas tumeweka kwa hii document yetu. So hii document mwaka wa kwanza tulifanyiwa a lot of capacity building na our NGOs wote, Mercy Corps tulifanyiwa na MIDP sana na other organizations. So sisi tuliona hiyo haingefaa kwenda tu in vain, kwa sababu MCAs walitaka watutoe. Wao walifikiria hii ni ile kamati ya maendeleo ya mheshimiwa akiingia anatoa hawa Mwalimu Abdi anaweka wake, Waithaka anatoa wale wa Kindi anaweka wake, but the whole idea haikuwa hiyo. Hii ni kitu inafanya sisi sasa na our NGOs walitushikanisha Wabera Ward, Bulapesa Ward na Burat.
Up to date hakuna kitu tunajua isipokuwa Bulapesa. Si tunajivunia ile borehole tuliweza kupata imechimbwa na mzungu, and then NGO wakaingilia wakatutengenezea steel tank na wakafanya piping. Walifanya piping 1.5 kilometers here, na up to date hiyo 1.5 kilometers inasaidia sana wale watu wako pale, but where are we now? Kuna wengine wengi ambayo haijafikia, na tulikuwa tunafikiria now with that the county government ita join hands so that tuweze kupeleka those pipes kwa vijiji vingine, at least hata wakikosa ingine, wamama watakuwa wanapata mboga. Mzee akikuja na unga, mama ako na mboga, tunasaidiana. In fact, the poverty index in Bulapesa County iko juu sana. I know you know this. Iko juu sana. Na ukiangalia hata NGOs, they are not there for us. In fact, mheshimiwa, tunaangalia hata bursary. Kuna wakati tuliongea mambo ya bursary because if you look at the bursary in this county, unakuta bursary inawekwa, tuna divide among our counties, ili hali tuyakangalia the population and the poverty index tunaweza iweka kulingana na population ya, but now who are we addressing?
So mi nimefurahi sana, nasema asanti mheshimiwa. Ile kitu ningeomba pia, kwa sababu we have a lot of challenges with the person with disability in Isiolo County, ningependa kabla hujarudi ukuwe na kikao kama hii na official wetu ambaye ni person with disability ambayo wameshikana sasa, wameshikana vizuri sana all over Isiolo. I'm the overall chairman na tulitengeneza juzi, hata certificate iko. So ninakuomba tu ukae na ukuje ukae na hao wenzangu official ndio usikie vile mambo iko.
Hakuna maendeleo yoyote imewahi Bulapesa na hakuna mtetezi yoyote Bulapesa, na hii hatuogopi kusema. Akitokea mtu anataka kutusaidia, hata akitoka mawingu kwa Mungu amtume akuja, sisi tutakaa naye. Kwa hivyo sisi vitisho baridi hatutaki.
Na wasituuzie nini Uoga.
Uoga.
Tumelelewa hii Bulapesa na tunaenda kuzeeka kwa hii Bulapesa tu. Saa hii wanapiga mdomo tusionane na madam, vijana wanaisha na kete kwa hii town hii soko. Kete inauzwa kama viazi tu life na wako.
Haya nitafanya. Yule ambaye anazunguka na fitina anagawanya nyinyi, mseme ongojea 2027. Tunataka maendeleo. Yeah? So kwa hivyo hii kitabu ambaye mumesema muko naye ni kitabu kizuri sana. Saa zingine mi hupitia national government, ninaona iko project fulani, nafikiria na kichwa yangu tu, fulani aliniambia kuna shida mahali ya borehole fulani, ndo nakimbiza naye. Lakini nikiwa na hii kitabu na iko kwa ofisi yangu, nitafuatilia mahali ninaona kuna opportunity, kwa sababu mimi sina budget na ninajua priority yenu iko wapi. Naweza kutumia hii kitabu kuelezea serikali kuu ama mfadhili fulani, hapa Bulapesa iko na shida, hapa Wabera iko na shida. Itanisaidia sana na itasaidia wengine wote ambayo wanataka kusaidia Isiolo County. Umeelewa? Wakati mliniambia, mlipigiwa simu mkaambiwa msikuje hapa, niliwauliza kama nyinyi ni employee ya county government. Because kama nyinyi ni employee of county government na mnaogopa labda
kuvutwa kazi,
kuvutwa kazi ama kuna allowance mnapata mumekatazwa, na hata kama mna allowance mnapewa, hakuna mtu anaweza kukataza nyinyi kama mumechaguliwa na raia. Hiyo si pesa ya mtu yoyote, ni haki yenu kama mumechaguliwa na raia. Kama nyinyi munaona ya kwamba muko na woga, tuna discuss tu. Kama muko na uoga, ningechukua timu ingine nifanye naye kazi, lakini hakuna haja ya kuduplicate structure ambaye iko. Napenda nyinyi mufanye na county government. Hii nyinyi mumefanyiwa na NGOs. I know county kama Makueni iko na sheria ya public participation kutoka grassroots mpaka county level. Mnahusishwa kuanzia mwanzo mpaka hiyo project inakuwa implemented. Kama kuna budget, mnahusishwa kwanza, mnasema tunataka hii, kutoka hapo inaenda juu. Nyinyi wote mmekubaliana. Unaona? So ningependa hata kaunti yetu, kwa sababu mko na hizi vitabu ambaye iko na mahitaji ama maendeleo ambaye community wanahitaji, waangalie hii kitabu, wachukue, wasaidie wananchi. So kwa hivyo sitachukua muda mrefu, mimi kazi nitawafanyia, lakini kuna zile ambaye siwezi. Mambo ya bursary siwezi, sina budget. Sijuzi lililaunchiwa sijui 70 ama 75. Mmoja anasema 75, supplementary iko na 75, ile wali announce hapo ilikuwa 70. Umeelewa? So kwa hivyo hiyo dummy check ingeambatana na list ya beneficiary. Kwa nini tudanganyane? Eh? Kwa sababu ukiniambia hii check ni 70 million, lazima kuna list ya wale wa beneficiary ya 70 million. Lakini mnachezewa shere hapa na nyinyi mnapiga makofi. So kwa hivyo accountability is what I'm doing. Mlinichagua kufanya hiyo kazi. Siogopi mtu yoyote. Threat ama sio threat.